Matters education, and Kenyans have been urged to educate women and school-going children, even in remote areas, on identifying and handling gender-based violence. Speaking during the one-year anniversary of a march against femicide, activists led by Rachel Mwikali criticized the government's insufficient funding for stakeholders addressing these cases. They also highlighted the lengthy and expensive court processes, with some cases dragging on for over 10 years.
Na tumekuja hapa kuweza kuengage na duty bearers wa Machakos County, ambapo tumekuwa na Senator Machakos County, Honorable Esther Kavindu, pia kuweza kumpatia commitments zetu zenye bado tunafuatilia, kwa sababu serikali bado ijachukulia vitu zingine serious kwa mechanism ya kuensure that tuko safe. Pia accountability ya zile dhuluma tumefanyiwa pia sisi pia watu wa femicide na serikali zilifanyika last year, tarehe 10 mwezi wa 12, International Human Rights Day, duty bearers wanaensure that tunapata justice wenye tulidhulumiwa.
Advice yangu kwa wanaume wote, ningeomba kama itawezekana, mwanaume yeyote anayosikia sauti, tuungane pamoja, tutetee wanawake. Wanawake ndio huleta generation. Mwanaume akiwa duniani peke yake hakuna kitu atafanya. Ukiangalia Biblia, Adamu alikuwa mwanaume, mbona Mungu akamuumbia mwanamke?
The president, we must be allocated more money to be able to educate our women and children about femicide and gender-based violence. Kwa sababu bila kuelimishwa hawatajua. Uuaji wa wanawake lazima ukomeshwe. Me, when I hear a woman has been affected in one way or the other, it really touches me.
The new university funding model in the country.